Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu akitambua hali yetu kama binadamu, tuko wa dhambi. Mama Kanisa anatuwekea kipindi hiki cha neema, kipindi cha Kwaresma. Na neno Kwaresma linatokana na neno la Kilatini Quadragesima, maana yake 40, siku 40 za mfungo wa Kwaresma, ambao ndani yake tunafunga, tunatiisha vilema vyetu, tunafanya mazoezi ya kiroho ya kutiisha vilema vyetu na mazoea yale mabaya. Tunapata nafasi ya kufanya toba, tunapata nafasi ya kuwa na muda wa ziada wa kusali, wa kutafakari neno la Mungu na kutenda matendo mema, kusudi pale tutakapoulizwa, wewe toa ushuhuda wa maisha yako pale duniani, utasema nilipokutana na wale wenye njaa niliwashibisha, nilipokutana na wale wako uchi niliwavisha. Matendo ya huruma kwa mwili. Ndugu zangu wapendwa, kipindi hiki tunakianza rasmi kwa Jumatano ya Majivu, ambayo ndani yake tunapakwa majivu kama kielelezo cha toba, kwamba sisi binadamu mbele ya Mungu hatuna chochote. Sisi ni uvumbi na mavumbini tutarudi. Kumbe vyote tulivyo navyo vitusaidie kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kipindi hiki cha Kwaresima ni hija ya kiroho, ni hija ya kiroho ambayo ndani yake tunafanya mazoezi ya kujipatanisha na Mungu kwa njia ya toba. Tusoma maandiko matakatifu, tangu mwanzo kumekuwa na desturi na tabia hii ya kumrudia Mwenyezi Mungu kwa kufunga. Somo la kwanza limeweka bayana Nabii Yoeli, mrarue mioyo yenu na si mavazi yenu. Kurarua ina maana ni kuchana. Kurarua maana yake ni kuchana. Unapochana unatoa nini? Unapochana unatoa nini? Unafanya mazoezi ya kuachana na jambo gani? Yupo yule atachana, ataambiwa achana na uchoyo. Yupo yule atachana, ataambiwa achana na uvivu wa kutopenda sala za jumuiya. Yupo yule atachana, ataambiwa wewe ni mgomvi. Wewe ni mgomvi na ndio maana umekuwa unahamahama nyumba moja mpaka nyingine, kwa sababu unashindwa kuwabeba wenzako. Wewe utachana, utaambiwa umekuwa unashutumiwa na tabia za uozi. Wanakusema kwamba wewe ni mshirikina. Kuwa tayari kusema sasa nimerarua moyo wangu, nipo tayari kuachana na udhaifu huu. Mazoezi haya ya kiroho tunafananisha na mama. Mama anapolea mtoto, anapotaka kumwachisha ziwa, amwachishi kwa ghafla. Anaanza kidogo kidogo, kwanza kwa kuongeza muda mwingi wa kumpatia chakula cha kawaida, iwe uji au maziwa ya ng'ombe au maziwa ya kopo. Kama alikuwa anamnyonyesha kutwa nzima, anaanza kumnyonyesha asubuhi na jioni, afu baadaye anaacha kabisa. Na ndio mazoezi yetu ya kiroho yalivyo. Dhambi inafifisha maisha yetu ya uchaji kwa Mungu. Tunafananisha na yule mwanafalsafa ambaye anaelezea juu ya dhana ya elimu kwamba mtu mjinga anafananishwa na mtu ambaye anakaa kwenye pango. Anapokaa kwenye pango, macho yanazoea kivuli na mwanga hafifu wa kwenye pango.
Anapotolewa kwenye pango, macho yanakuwa yanauma sana, kwa sababu hajazoea mwanga mkali wa jua. Kumbe anakuwa anatolewa taratibu taratibu, anatolewa kidogo kidogo. Na ndio maana Mama Kanisa ametuweka kipindi hiki cha Kwaresma, tunafanya mazoezi ya kuachana na mazoea na mazingira ya dhambi taratibu taratibu, taratibu taratibu. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tukiendelea na maandiko matakatifu, kisoma kitabu cha Ezra ile sura ya 8, tunasikia habari za wana wa Israeli wanatoka uhamishoni wanakuja Yerusalemu. Mtumishi wa Mungu Ezra anawaambia, enyi watu wa Mungu, sasa tunaelekea nyumbani, tunaelekea nyumbani. Tunapoelekea nyumbani, lazima tujiweke chini ya ulinzi wa Mungu kwa kufunga, kwa kusali na kufunga, tupate nguvu ya kimungu ambayo itatulinda sisi na watoto wetu pamoja na mali zetu. Kumbe sala inaendana na mfungo, inachukua mashiko yake, inakuwa ni mwongozo wa safari ya hawa wana wa Israeli kurudi nyumbani. Lakini pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunasikia habari za Paulo na Barnaba wanapofanya utume, utume wao uendelee kupanuka, utume wao uendelee kuwa na manufaa. Wanafunga, wanasali. Mungu Roho Mtakatifu anawaangazia wazee wa kiroho ambao watawaongoza watu wa Mungu, wanawabariki. Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 12 tunasikia kwamba Yesu baada ya kubatizwa anaenda kusali na kufunga apate nguvu ya kimungu ya kuanza kazi yake. Anapata nguvu na Roho wa Mungu anakuwa juu yake. Atapata nguvu ya kimungu ya kushinda pia majaribu. Kumbe sala ya kufunga ni sala yenye nguvu. Ndugu zangu watu wa Mungu, tuone, tuonje, tuthamini kipindi hiki. Ni kipindi cha neema. Kama wenzetu waliwezeshwa na nguvu za kimungu, kwa nini sisi? Tunapoingia kwenye mfungo wa Kwaresma, najua tuna mambo mengi katika familia zetu. Kuna mambo ambayo yamekuwa hayaendi kwenye familia zetu. Baba na mama hawaelewani. Inawezekana ni sehemu ya kazi haueleweki. Inawezekana ni kwenye vikoba haueleweki, au uaminiki kwenye vikoba hauaminiki. Kumbe kipindi cha Kwaresma tuwekee nia Mwenyezi Mungu kwamba ee Mungu, natiisha vilema vyangu, nafunga, najinyima kula, nikijiweka mbele yako, nipatie nguvu, mume wangu aweze kunielewa, mke wangu aweze kunielewa, wanavikundi wenzangu katika mambo ya kijamii waweze kunielewa. Maneno ninayotoa, hiyo ni ushauri, hiyo ni mapendekezo, yawe yenye nguvu ya kimungu. Kufunga kuna faida. Kufunga kuna faida nyingi. Wapendwa ndugu zangu, miongoni mwa faida ya kufunga, tunaimarishwa kiroho, imani yetu inaimarika. Yesu alipokuwa anaendelea kuwagainisha nguvu ya kimungu wanafunzi wake, kuna sehemu anaenda, mama mmoja anakuja mbio, anamwambia Mwalimu, naomba umsaidie binti yangu, amepagawa na pepo. Amepagawa na pepo, na wakati mwingine pepo hili linamwangusha sehemu hatarishi. Hawa wanafunzi wako wamemwombea, wameshindwa. Yesu anamtoa yule pepo. Baadaye wanafunzi wanamfuata, wanamwambia, Mwalimu, sisi mbona tulishindwa?
Anawaambia pepo huyu msingeweza kumtoa bila kusali na kufunga. Ni mara ngapi tunalalamika katika familia zetu? Mama analalamika binti yake amekuwa zuzu. Anaambia padri, binti yangu amekuwa zuzu, ashikiki, asikii. Tena anamwambia padri, mimi ni single mother, mimi niko mama tu peke yake nyumbani, baba yao alishakimbia na nimewalea watoto wao kwa shida sana. Basi tunaendelea kufundishwa kwamba kipindi hiki cha Kwaresma, kipindi cha toba, kipindi cha kufunga, tufunge tukiwa na nia mbalimbali. Mungu anaweza, Mungu anatuwezesha, Mungu anatutengenezea mazingira mazuri kabisa ya chemchemi za neema. Tunaona chemchemi za neema hizo. Zaburi ya 119 anatufundisha, anatuambia kwamba tunaposali na kufunga, Mwenyezi Mungu anatutengenezea mazingira ya kuona mambo ya ajabu, ya kuona mambo ya ajabu ambayo hatutayatarajia. Maana yake anatupatia wepesi, wepesi wa kupata ufumbuzi wa mambo ambayo yamekuwa mazito katika familia zetu. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Yesu alifunga na kusali. Kwa nini mimi na wewe tusifunge na kusali? Basi nawalikeni nyote tutumie kipindi hiki cha neema, kipindi cha toba, kipindi cha Kwaresma, tuwe tayari kumrudia Mwenyezi Mungu. Tuwe tayari kumrudia Mwenyezi Mungu kwa kutiisha vilema vyetu na mazoea mabaya ambayo imekuwa yanatutenga na Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sababu anatupenda, kiliturujia kila mwaka tunapewa kipindi hiki maalum. Kumbe tusikichukulie poa, kisipitepite kwa sababu ya mazoea, tukichukulie kwamba ni kipindi cha neema, tukithamini, tujiweke chini ya ulinzi wa Mungu na kuweka nia madhubuti juu ya kumwelekea Mwenyezi Mungu. Yesu ni mwema kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo.